Makini sana. Wanafunzi na waumini wa Roman Katoliki wanatumika sasa hivi kwa kuwafikia, kwa sababu wao wameshaona kabisa watu wao wanaotumika ni ngumu kuwafikia. Kwa hiyo sasa hivi wanatumia kabisa waumini wa Roman Katoliki mpaka wanafunzi ndio wanaotumika kwa kuwaumiza nyie. Kwa hiyo Padri Kitima uko kwenye hatari sana. Tena anayetumika ni mwanafunzi wa kwenu, mwanafunzi wa hapo kwenu kabisa, na ambao yuko karibu na nyie kabisa, na wewe Mheshimiwa Kitima. Kwa hichi ni kitu cha kusikitisha sana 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 sana. Yuda alikufa sababu ya kupenda pesa. Nyie waumini wa Romani Katoliki mnaochukua pesa kwa ajili ya mapadri wa Katoliki au wa kanisani kwenu, mnafanya kosa na mnafanya laana ambayo itawatafuna maishani mwenu mkote mpaka siku mnaingia kaburi na vizazi vyenu. Acheni tabia hizo. Pesa si kitu. Msitumie pesa mkachukua pesa kutaka kuua watu wengine au kuumiza wengine. Acheni tabia hizo. Hicho ni kigezo kibaya sana. Usikubali kuchukua pesa kigezo cha kumuua mtu mwingine au kufanya mtu mwingine auawe. Hiyo ni laana itakayokutafuna wewe na kizazi chako. Never do that. Kitengo hiki ulichokifanya cha kumuua Macha, wewe Paul Makonda, acha mara moja. Tabia zako za kipumbavu acha. Tabia zako za kuwaua watu acheni mara moja. Kuna dawa zako sasa hivi walizonazo ni mpya hizo, nakwambia ni Concord. Akikusalimia tu hivi, akikusalimia mkono hivi, yaani ukajishika hata kama ni handkerchief, ukajishika nayo usoni hivi, au ukafanya mafua yananiwasha, au ukajigusa tu hata usoni, tayari umeisha. Inakuja moyo umesima, moyo unaenda mbio, damu zinarudi nyuma, yani damu kwa sababu mtu unamuua ghafla, damu inaenda mbele inarudi nyuma, yaani unajua zinajifanya kwenda mbele, mapigo ya moyo yanajilazimisha, tayari unaondoka. Hiyo ndio dawa mpya anayotumia sasa hivi, ni sumu mpya kali vibaya, ndio ameotumia pia kwa ajili ya huyu Macha. Acheni, acheni tabia zenu.